Pamoja na uhai wa kuleta mazao, lakini bidhaa na nyuki tunaambiwa pia ni tiba kwa afya zetu. Lakini nimeshuhudia uchumi wa nyuki, nimeona watu wakiuza asali ambapo wanapata kipato na inakuwa ni uchumi. Nimeona watu wakitengeneza mazao mbalimbali ya nyuki. Watu wengi tunajua asali, lakini tunaambiwa nyuki anatoa bidhaa zaidi ya 14 ambazo zina manufaa ya aina tofauti tofauti, mpaka mapambo nimeyaona yanayotokana na nyuki, ambayo hakika ukiamua kufanya shughuli za nyuki kikamilifu utabadilisha hali ya maisha yako na uchumi wako utakuwa. Kwa hiyo kauli mbiu hii inatuonyesha kwa nini nyuki ni uhai, kwa nini ni uchumi imara, lakini hayatatokea kama tutaamua, kama yatatokea kama tutaamua kujishughulisha na bidhaa za nyuki. Maadhimisho haya yanatoa fursa kwa wafugaji nyuki, wajasiriamali na wafanyabiashara wa mazao ya nyuki pamoja na wadau wengine wa sekta ya nyuki kukutana kwa lengo la kujengeana uwezo wa namna bora ya kuendeleza sekta ya nyuki katika nchi yetu, na sisi tumebahatika pamoja na mkoa wa Dodoma siku ya leo. Aidha, wadau wote wa sekta hii tunapaswa kuyatumia maadhimisho haya kikamilifu ili tuweze kujiinua kiuchumi na kuiendeleza sekta ya ufugaji wa nyuki. Mkoa wetu wa Dodoma una zaidi ya mizinga 18,000 ya nyuki yenye uwezo wa kuzalisha 135,000 za asali. Aidha, kiwango hiki bado ni kidogo sana ikilinganishwa na fursa ya ufugaji nyuki tulizonazo kwenye mkoa wetu, ambapo zaidi ya hekta milioni 1.038 za misitu zimehifadhiwa na zinaweza kutumika kwenye shughuli za ufugaji nyuki. Pia shughuli za ufugaji nyuki zinaweza kufanyika katika maeneo ya kilimo na kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kupitia huduma ya uchavushaji. Ndugu wananchi, rasilimali zilizopo kwenye mkoa wetu ambazo kama zikitumika vizuri zinaweza kupelekea uzalishaji wa asali zaidi ya milioni 7 na kuongeza kipato cha kaya, kipato cha taifa. Huu ni mkoa mmoja tu. Je, tukijumlisha mikoa yote ya Tanzania ni kiwango gani cha umaskini tunaweza kukiondoa kwa kupitia zao hili la nyuki na asali? Kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla kuchangamkia fursa hii na kufanya shughuli za ufugaji nyuki ili kuongeza kipato. Huko kwenye vitabu vya dini amesema vizuri hapa naibu katibu mkuu Kakoti na mistari, lakini nchi nyingi kama nchi ni nzuri au ina sifa, tunaambiwa nchi ni asali na maziwa. Maana yake asali ni kitu kizuri ambacho kinaashiria ustawi na mafanikio ya eneo fulani. Kwa hiyo ukitaka sasa na wewe uwe na mafanikio, hebu sisi tuwe na asali halisi, afu tuseme Dodoma ya asali. Maana yake tayari tutakuwa tunaonyesha ustawi wa mkoa wa Dodoma.